TV.
Habari za leo na karibu katika taarifa na kipindi chetu cha afya ya ustawi wa jamii. Jina langu ni Lawrence. Mswahili husema mwili ni nyumba ya roho. Katika kipindi hiki tutaangazia umuhimu wa uhamasishaji wa huduma za kishauri, yani counseling katika lugha ya Kimombo, katika jamii yetu. Tumezungumza na Madam Nicolette ambaye anatueleza mikakati mbalimbali ambayo idara yake inatumia kuwasaidia watu kuelewa afya zao vizuri, kupunguza stigma na kupata msaada unaohitajika. Pia tutakuletea ripoti maalum ya utafiti kutoka uwanja ambapo watu wetu watazungumza uzoefu wao wenyewe, faida ya kupata ushauri ya afya ya akili, mwili na jinsi ya huduma hizi zinavyoanza kuimarisha maisha yao. Usikose sehemu hii ya kupendeza. Karibu kwenye mahojiano maalum ya ustawi. Madam Nicolette, mkuu wa idara, atatuongoza kupata mikakati na ushauri katika jamii. Tutaangalia picha halisi na sauti za wale waliopata msaada uwanjani. Karibu. Now, good evening, madam. We appreciate for this opportunity for having a meeting this evening.
Good evening.
We just tell us your name briefly, and we have two questions for you.
Okay, I'm Nicoleta, a lecturer in Jeremiah Nyaga in the Department of Hospitality.
Yes. Yes.
And I'm also the HOD Guidance and Counseling. I'm a wellness.
Yes.
Yeah.
Thank you. Now, there are many youths living with trauma, hardship, and many other things, and they don't know about the wellness plan. What do you have to say about this as a professional?
As a professional in Jeremiah Nyaga, my responsibility is to ensure that as many youths who are in this institution know as much as possible about our department, that is wellness department, so that they know that when you come visiting the wellness department, it does not mean necessarily you have an issue.
Yes.
It can be you need to talk to somebody, you need to clarify something. So our office is always open for the student and all the youths. So what we offer listening. We just listen to them. So I would like all the students in our National Polytechnic to know that we have a wellness department where you come, we can guide you if you need guidance. We can advise you if you need advices. We can also counsel if you need some counseling. And in our department, we shall make sure whatever you share with us, it will be between ourselves as peer counselors and you. We shall not go telling your